Kristo mmoja anamwombea James Leonard na wenziwe wote watakaoanza mitihani yao. Mwenyezi Mungu awajalie utulivu waweze kukumbuka waliosoma na kujibu vema. Pia anawaombea marehemu wa familia ya Deus Yeura wapumzike kwa amani. Kumwombea mtoto Jacqueline Prosper anayefanya mitihani yake ya form 4 apate mafanikio mazuri na ufaulu mzuri. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya afya ya mwanafunzi Bernadetta Jackson anayefanya mitihani ya kidato cha 4. Mungu Roho Mtakatifu amuongoze afanye vizuri. Kristo mmoja anamwombea mdogo wake Verina Binamungu afya njema na mwanga wa Roho Mtakatifu katika mitihani yake ya kidato cha 4. Roho za marehemu wetu tunawaombea zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani. Karibuni ndugu zangu katika adhimisho la misa hii takatifu ya ufunguzi wa mwaka wa masomo. Kusanyiko hili lina nia ya kumshukuru Mungu kwa fadhila mbalimbali ambazo tumejaliwa na pia kumwomba nguvu yake ili tuweze kusafiri pamoja katika safari hii ya mwaka wa masomo tunaoanza. Tukiwa na nia hiyo na nia nyingine binafsi, tuanze ibada hii kwa kukiri makosa yetu. Ninakuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi,
Kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 63 mstari wa 7 hadi wa 9. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa neema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa kwa mapenzi yake, na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Hilo ndilo neno la Mungu.
Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati kamilifu. Atavijulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliochaguliwa kumwelekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kushiriki neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa na utukufu wake. Neno la Bwana.
Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake Kristo Yesu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakirudi huku wakimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, imani yako, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika jumuiya yetu ya Mtakatifu Agostino hapa SAUT Mwanza, wanachuo wote ambao wamejiunga nasi kwa mara ya kwanza katika fani mbalimbali. Wakaribishe pia wale ambao wameingia kwa mara ya kwanza katika digrii nyingine za uzamili na uzamivu. Niwakaribishe pia ninyi wote ndugu zangu ambao tuko pamoja, tulikuwa pamoja mwaka jana, na Mungu atujalia kumaliza likizo yetu na kurudi salama hapa SAUT. Karibuni sana. Kufaulu, kuchaguliwa kuingia chuoni, kufaulu kutoka darasa moja kwenda lingine ni kupiga hatua, na hatua hii ina mambo mengine mengi nyuma yake. Ina majitoleo tuliyofanya kuwahi vipindi vyetu, ina majitoleo ya walimu wetu, ina majitoleo ya wazazi wetu, marafiki zetu na ndugu zetu wengine wote wanaotusaidia. Sasa kama watu tunaoheshimu Mungu, tukifikiria kwamba tumefikia hatua hii ya leo na kwamba kuna mchango wa watu wengi sana waliotusaidia kufika hapa, basi tunajikuta tunahitaji kumshukuru Mungu kwa mafanikio hayo na pia kwa baraka ya watu ambao wametusaidia kufika hapo tulipo. Watu maarufu wengi katika Biblia Takatifu walimtolea Mungu shukrani kwa mambo mbalimbali waliyopata. Kristo mwenyewe ndio mfano wa shukrani yenyewe kwa Mungu. Hakukosa kumshukuru Mungu katika mambo yake yote mazuri na hata katika mateso. Alipotaka kumfufua Lazaro alimshukuru Mungu. Alipotaka kuwalisha wale watu 5,000 kule jangwani alimshukuru Mungu. Alipoenda kwenye ile saa kuu ya mateso yake pia alimshukuru Mungu. Na kadhalika kuna watu wengi, mifano mingi kutoka maandiko matakatifu ya watu ambao walimshukuru Mungu kwa fadhila mbalimbali ambazo walijaliwa. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza hata mstari wa 26 labda na kuendelea, tunampata mama mmoja anaitwa Hana, mama yake na Samueli. Huyu mama alikuwa mke wa pili wa Elkana. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Penina. Penina alijaliwa watoto, Hana hakuwa na mtoto. Na katika mahusiano Penina alikuwa Cheka na wakati mwingine kumdharau Hana. Hana akamwomba Mungu amsaidie na yeye apate mtoto. Ndio akampata yule mtoto anaitwa Samueli, ndio akaenda kumtolea Mungu shukrani. Mara tu alipopata mtoto wake akaenda hekaluni kumshukuru Mungu kwa fadhila hiyo. Tunao wengine, Daudi kwa mfano, naye alichukua nafasi hii kumshukuru Mungu. Soma Zaburi ya 100 mstari wa 4 na 5 na kuendelea huko mbele, utakuta ule wimbo ni kama sala ya shukrani ya Mfalme Daudi. Ule wimbo ambao tunaimba kila siku, ingieni malangoni mwa Bwana kwa shukrani. Ilikuwa ni wimbo wa Daudi, ni sala ya Daudi ya kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu alikuwa anamtendea. Bikira Maria tunajua alipopata habari ya mambo hayo makubwa, kaandika au akaimba ule wimbo wa shukrani ambao tunaufahamu sana, tunausali mara kwa mara. Wako watu wengi sana ambao wametuonyesha shukrani kwa Mungu ni kitu muhimu. Ayubu ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21 na 22, nakuta yale maneno natumia sana sana wakati wa mazishi, lakini ni wimbo wa shukrani. Anasema, mimi nilitoka tumboni mwa Mungu niko uchi, mwa mama niko uchi, nitarudi tena kwa Mungu niko uchi. Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Anamshukuru Mungu kwa kupata na kwa kukosa, kwa kupewa na kunyang'anywa. Anamshukuru Mungu katika hali zote, Ayubu. Na leo tumesikia katika Injili ya leo hawa wakoma 10. Zamani nyakati za Yesu, siku hizi sio shida sana, ugonjwa wa ukoma unatibika, lakini wakati wa Yesu ilikuwa ni vigumu sana kutibu ukoma, na ni ugonjwa ambao ulikuwa ukiupata basi unatengwa na jamii kwa sababu ni ugonjwa wa kuambukiza na watu hawakukaribia. Na hata wewe ungewakaribia watu ungewaambia kama hawajajua kwamba nendeni mbali, sogeni mbali, mimi nina ukoma. Lakini hao watu 10 wenye ukoma wakamwendea Yesu na Yesu akawapa amri ya kwenda kujionyesha kwa makuhani, na wakiwa wanaenda wakapona ukoma wao, ila tunaambiwa mmoja tu ndiye aliyerudi, akapiga magoti akamshukuru Yesu kwa zawadi ya kupona. Na tunaona Mungu Yesu anampa zawadi nyingine. Si kwamba wale wengine hawakupona, walipona. Yaani wote walipona. Maandiko yanasema wote walipona. Kwa kuwa huyu aliporudi, yeye alipata zawadi kubwa zaidi. Nimesikia padre amesoma hapo mwishoni kabisa sentensi ya mwisho. Nenda, imani yako imekuokoa. Yaani wale wengine walipona, huyu alipona na akaokolewa kwa sababu alikuja kumpa Mungu shukrani. Kwa hiyo shukrani ni jambo jema, na sisi tunamshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo ametujalia katika maisha yetu kama wanachuo, na wanatuambia kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tunaomba tena nguvu yake katika mwaka huu mwingine wa masomo tunaoanza. Tunaanza mwaka wa masomo katika chuo cha Katoliki. Kanisa Katoliki ni moja ya taasisi za zamani sana ambazo zimejikita katika kuelimisha binadamu na zina utaratibu wake wa kuanzisha vyuo. Hata zina sheria namna ya kuanzisha vyuo na kuviendesha. Sitasemelea sana hilo, labda nitasema ukisoma sheria za kanisa zinaitwa Canon Law, sheria namba 807 mpaka namba 814, unaweza kuguga baadaye, inazungumzia namna ya kuanzisha Chuo cha Kikatoliki, namna ya kukiendesha, walimu waweje, watawala waweje, wanafunzi waishi vipi na kadhalika na kadhalika. Kwa ufupi tu, utaratibu ule unasema katika chuo cha Kikatoliki wanafunzi wajifunze mambo yote, yawe ya sayansi, yawe ya haki, yawe ya kubalika katika nchi husika, lakini wayasome katika mwanga wa imani. Na hilo ndilo linatofautisha sisi labda na vyuo vingine au na taasisi nyingine. Pamoja na kwamba tunasoma, tunajifunza mambo yale yale ambayo wengine wanajifunza, lakini katika mwanga wa imani. Na chuo cha Katoliki kinapoanzishwa, msimamizi mtakatifu fulani ambaye simamia chuo hicho. Cha kwetu kinasimamiwa na Mtakatifu Agustino. Walituchagulia, walikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu Mtakatifu Agustino ni mmoja kati ya wanafalsafa waliopenda elimu sana, hasa hiyo falsafa ya elimu. Na yeye Mtakatifu Agustino, wale ambao tumeshakaa hapa muda mrefu, tuna siku maalum ya Mtakatifu Agustino, sitazungumzia sana, lakini kidogo tu kwamba anafanana na sisi, maisha yake alianza kama sisi, kijana mdogo, na alitumbukia kwenye ujana kweli kweli, akapata na mwanadada, akazaa naye mtoto anaitwa Deodatus. Kama kuna Deodatus huyu basi ni mtoto wa Agustino, ni kaka yetu. Kwa hiyo akapata na mtoto. Baadaye mambo ya ndoa tena yakamshinda, aliingia katika vikundi vya kubishana, yani wakati ule wanaitwa rhetoric, ndio ilikuwa mambo kubishania kuhusu, alikuwa anatafuta kujua ukweli. Ana kikundi hiki kikisema kinajua ukweli, anaenda naishi nao, baadaye anaona hamna, anatoka anaenda hiki, baadaye anatoka anaenda hiki kingine, anatoka kingine, anabishania akitaka kujua ukweli, ni nani anayesema ukweli. Mwisho wa yote ndio akarudi kusema kwamba Mungu kwanza, haya mengine yote yatafuata, iwe ni elimu, iwe ni nini, iwe ni ujuzi, yatafuata. Mungu kwanza. Na alivutwa na maneno tunayoyasoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 mstari wa 37. Yale maneno yanasema, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, na ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mtakatifu Agustino alipotafakari maneno haya akasema, kumbe ndivyo ilivyo, ndicho Mungu anachotaka kwetu, kwamba tumpe yeye nafasi ya kwanza kuliko hata wazazi, kuliko hata elimu, kuliko hata kitu kingine chochote ambacho tunakipenda katika maisha haya. Na tukishampa yeye nafasi ya kwanza, hivyo vingine vyote atatujalia yeye baadaye. Ndio hapo Mtakatifu Agustino akabadilika kabisa, akawa padri, akawa askofu, akawa daktari wa teolojia, akaanza kufundisha na ameandika mambo mengi, na moja ya maandishi yake, moja ya kitabu chake ndio moto yetu, Jiji la Mungu. Jiji la Mungu ni jina la kitabu cha Mtakatifu Agustino. The City of God ni jina ambalo amelikazania sana. Kwa hiyo akakazania hilo kwenye elimu, akawa anasema Mungu kwanza. Lakini la pili alizungumzia kuhusu elimu, aliwazungumzia walimu wanaofundisha, akasema wawajali wanafunzi wao katika mambo yao ya maisha ya kawaida na maisha yao ya roho, Wasipewe mambo ya kufikiri. Si kama nasema vizuri. Teach the students how to think and not what to think. Na hapo baba wa taifa yuko hapa, nafikiri atajua kuyasema, anatuagiza pia sisi walimu wake. Msiwape wanafunzi vitu vya kubeza tu mkawalisha, mwafundishe namna ya kutafuta, namna ya kujua, ujuzi na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio Mtakatifu Agostino. Sasa leo tumekusanyika hapa kwa jina lake kwa ajili ya kufanya ibada hii ya kumshukuru Mungu, na sisi kama yeye tunataka kumfuata na tunataka kusema kwamba tutamtanguliza Mungu kwa kila jambo tunapoanza mwaka huu wa masomo. Sasa hilo jambo ni jambo zuri, lakini tumejiwekea mtego, kwa sababu tunapokusanyika hapa na hao wanatupiga picha hawa na wanaturekodi, ni kwamba tunatamka hadharani mbele ya watu wote walioko Tanzania na walioko mahali pengine na pengine kote wanaoweza kutuona kwamba sisi hapa Mwanza tumetamka mbele ya umati wa watu na hadharani kwamba tutamtanguliza Mungu kwanza katika mambo yote tunayoyafanya. Ni jambo jema nasema, lakini ni mtego, mtego unaoweza kutunasa sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima kama ni watu ambao tunamshirikisha Mungu katika maamuzi yetu na tumeamua kusema hivyo, basi tutende hivyo, Mungu kwanza na vingine vyote vitafuata baadaye, kwa kila jambo na kwa kila tendo na kwa kila kitu tunachofanya. Lakini watu wanaotafakari maisha yao kwa kawaida lazima waangalie nyuma, waone watakavyojenga mbele. Basi labda tuangalie nyuma kidogo, wala kwa mwaka mmoja wa masomo uliopita, alafu tujiulize, tulimweka Mungu mbele kwanza katika kila kitu tulichokuwa tunafanya? Kusaidia kutafakari hilo, nataka niongelee mambo matatu, tuone kama tumefaulu, na kama hatukufaulu basi tumuombe Mungu nguvu leo tunapoanza mwaka huu wa masomo tuweze kujua namna ya kuweka Mungu kwanza na vingine baadaye. Niongelee sala, niongelee mapumziko, niongelee na huduma. Kuna desturi ilianza tangu chuo hiki kilipoanza kwamba kila tunapoingia darasani, kama ni kipindi cha kwanza, ni lazima tusali. Kwa kuna wengine vipindi vyao vinaanza saa 1:45, wengine kitaanza saa 8, wengine kitaanza jioni wa masters na kadhalika. Lakini pale inakuwa hiki ndio kipindi chetu cha kwanza. Ndio ilikuwa desturi hiyo. Sidhani kama imeshafutwa na ninyi wanaifuata bado. Kwa hiyo tunasali kwa sababu tunamweka Mungu kwanza katika kila jambo, na madarasa yetu yanakuwa na msalaba ambapo tukitaka kusali tunautazama ule msalaba. Bahati mbaya wa huku leo sijui umeanguka. Baba Chaplain, tusaidie, kwa sababu hatuhitaji kwenda kwa FC kununua msalaba, tunaweza kujinunulia. Kwa hiyo mkiona kwa kesho mnunue mpe chaplain, wewe kaweke, kama kuna shida ya yeye kupata hela za kununua msalaba basi mnunue tumsaidie. Kila mtu anaweza kununua msalaba mmoja mmoja, si ndio?
Sio lazima kweli kwamba iwe kama sheria ya shule, lakini ni sheria ya moyo, sheria ya dhamiri yetu kwamba sisi tunataka kuanza na Mungu kwanza. Najua kuna changamoto, mimi mwenyewe nimeshakuwa naambia, si lazima wewe mwalimu ndio uanzishe sala. Hapa kuna watu wengi wenye ujuzi wa kusalisha. Kuna imamu, kuna mapasta, kuna masista, kuna mapadri, kuna wachungaji, kuna watoto wa wachungaji, kuna kina mama mchungaji, kuna wako wengi wote. Wewe ni kuambia tu darasani na kwako, kuambia jamani, mtu mmoja. Changamoto iliyopo unayoijua mimi, na watu wakianza kutiririka huwezi kuwakatisha. Ataanza kuombea chuo cha Sauti, ataombea chuo cha Dodoma, ataombea wasafiri wa majini, ataombea wasafiri wa SGR, ataombea Ikambu, ataombea Yanga, ataombea. Sasa hili litakuwa changamoto kidogo kwa walimu, kwa sababu kipindi cha dakika 60, hasa mtu mmoja akitumia dakika 10 kusali, na mwingine kama kuna testi anataka kupiga hata 15. Kwa hiyo walimu wengine labda wanasita, wanasema hii kitu labda sasa inatusumbua, lakini tusiogope. Ni haki yetu tusali, kwa sababu lengo letu ni kwamba tunamtanguliza, lengo letu kumtanguliza Mungu kwanza katika maisha yetu. Sala isizidi dakika moja, nusu dakika mpaka dakika, basi kushukuru, kufungua, basi tunamfungua Mungu basi, na hata ikiwezekana wakati wa kuondoka, kwa sababu tunasafiri, tuna vyombo vya usafiri na nini, tunaenda nyumbani usiku, bado tunaweza kushukuru, lakini walau hata kuanza. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu wangu nimeona mwaka uliopita kwa kweli kuna mahali hatukumweka Mungu kwanza katika eneo hilo la sala. Na eneo la sala haina maana wanafunzi tu darasani, hata na sisi walimu. Kuna wengine ni Waislamu, kuna msikiti pale, tupate nafasi. Vipindi vyetu saa nyingine vinakuwa vina masaa matatu mfululizo, kwa hiyo unaweza kuta hata ile sala au kipindi, lakini pale ambapo unapata huwezi kuwa na vipindi hivyo kila siku. Kwa hiyo wote tuoneshe kwa sasa, hata sisi walimu tukionyesha tunasali na wanafunzi wetu na wenyewe watavutika, wataona kweli hili ndilo jambo ambalo linatuweka hapa mbele, kwamba Mungu kwanza na mambo mengine baadaye. La pili ambalo niliahidi kulizungumzia ni mapumziko. Tunapomweka Mungu mbele kwanza, tunataka pia kusema tunapenda kumwabudu na kupumzika siku ya kumwabudu. Sasa kuna shida kidogo hapo. Kuna watu tuseme walimu au basi walikuwa na nini, walikuwa wanachomeka chomeka vitesti Jumapili, sijui mambo gani. Ni kosa kumnyima mtu nafasi yake ya kupumzika. Sasa masomo yetu yanaanza Jumatatu mpaka Jumamosi, ndio siku rasmi za nini? Sasa na hiyo siku moja ya kupumzika naye ikichukuliwa, maana yake mwanafunzi huyu hapumziki kabisa, na wewe mwalimu naye hupumziki. Kwa hiyo wote mnaingia darasani Jumatatu mmechoka. Hapana, pumzike, ni haki. Na labda watu wakuu wa taaluma watusaidia. Mwalimu ana wiki 45 za kufundisha. Kama hawezi kumaliza kufundisha kwa wiki 45, bado anataka kuiba Jumapili ya wanafunzi kupumzika. Nafikiri mkuu wa taaluma tusaidie, umpe hata kaonyo basi. Kwa sababu hawezi. SAUTSO na nyinyi tusaidie, sisi tuna nani bado wapya wapya SAUTSO wameingia juzi juzi. Tusaidie kupigania haki ya wanafunzi kupumzika Jumapili. Kituo cha haki za binadamu. Sasa sio hizi haki za binadamu jamani, tusaidie kupigania haki ya wanafunzi kupumzika.
Ni haki yao. Yaani ni kosa kwenda kumfundisha mwanafunzi siku ya kupumzika, hata kama wanafunzi wenyewe ndio wameomba. Ni siku yao ya kupumzika, waache wapumzike. Wanafunzi hao siku ya kupumzika wanatakiwa waende sehemu mbalimbali, waende Igombe, waende Serengeti, waende wapi, wapate furaha, wapumzike, warudi na nguvu, Jumatatu waanze vizuri. Kama tunamweka, kama leo tunasimama hapa mbele na kusema tunamweka Mungu kwanza, mbele kwanza, basi tufikirie na jambo hili kwamba hata siku yake ya kupumzika, kupumzika Jumapili sawa, imecoincide na wale wanaoabudu Jumapili, kama Wakristo wengi wanaoabudu Jumapili imeunganika, lakini hata kama isingekuwa Jumapili, ingekuwa labda Jumatano, bado tungekuwa na haki ya kupumzika, kwa sababu ni siku ya kupumzika. Na walioweka siku ya kupumzika si wajinga. Kwa hiyo tunapomweka Mungu mbele kwanza, tumweke pia katika eneo hilo kwamba katika siku yake ya kupumzika tupumzike, na tusichokozwe na mtu yoyote kwamba sijui anataka kutufundisha, sijui anataka kutuelekeza. Hapana, mafundisho rasmi hapana. Kama wanafunzi wenyewe wanaamua kukutana, wanadiscuss, wanafanya nini, inawezekana. Lakini basi wale ambao hawataki kufanya hivyo wawe huru, wapumzike, wasilazimishwe kuja kusoma siku ya Jumapili ambayo kwetu ni siku ya Bwana na siku ya mapumziko na siku tukufu na siku ya kuabudu. La tatu na la mwisho ambalo nitaka kuzungumzia, tunaposema tunataka kumweka Mungu mbele kwanza katika mambo yote, ni kuhusu huduma. Nimewaambia zile sheria zinazounda vyuo vya Katoliki. Moja ya mambo ambayo yanasisitizwa ni huduma kwa jamii ya watu wa Mungu. Na hilo jambo limewekwa katika mission statement ya chuo chetu sisi wenyewe. Ukisoma ile mission statement, ile sentensi ya mwisho inasema commitment to service and respect to humankind. Yaani majitoleo ya huduma na heshima kwa kuheshimu watu. Sasa jambo mara mbili, wale wanaojifunza wajifunze hivyo kwa moyo wao wote na kwa nguvu zao zote, ili wafuzu waweze kutoa huduma inayostahili na katika jamii watakayoihudumia. Na upande wa pili tunatugusa sisi tunaowahudumia ninyi, kwamba na sisi tuwahudumie ninyi kama na kuwaheshimu kama binadamu. Ndio hiyo inasema commitment to the service and respect of humankind. Ndio lengo kubwa mojawapo la chuo chetu. Sasa tukiangalia nyuma, mwaka uliopita kuna malalamiko. Kuna ofisi moja hapo inalalamikiwa sana, wanafunzi wanalalamika, walimu na wenyewe wanalalamika. Na wanacholalamikia si kwa sababu wale watu hawana taaluma ya kufanya kazi zao, hapana. Wanalalamika kwa sababu inaonekana kuna arrogance, kuna kiburi cha kuwahudumia watu. Sasa unashindwa kuelewa hawa wanaolalamikiwa hivi wameshasoma hiyo mission statement, hiyo commitment to service and respect to humankind, kwamba ndio moyo wa huduma yetu sisi.
Ukienda anakufungulia mlango, anakuja kufungulia mlango, anakupeleka, anakuweka kwenye kochi kabisa. Waulize wale ambao wameshaenda, anakaa na wewe, anazungumza kwa, yaani hata ulikuwa umekasirika, unaanza kubadilisha sasa, labda nitafute namna nyingine ya kusema. Akimaliza ananyanyuka na wewe, anakufungulia mlango, unatoka hivi, anakaribisha tena mwingine. Huyu baba ana kwenye chumba. Sasa kama mkuu wetu anafanya hivi, kama mkuu wetu anaweza kufanya hivi kuonyesha mfano huu, sisi kiburi tunakipata wapi? Unajua kuna ofisi hapa hizo nakwambia, ukiingia unatoka ukiwa mgonjwa. Lakini sasa hiyo sio roho ya huduma katika taasisi ya Kanisa Katoliki, sio roho ya huduma. Hata hiyo sio roho ya huduma. Kwa kweli tungependa, najua si kwamba chuo kimekaa hivi, najua kuna mambo yanaendelea, kujaribu kutafuta ni mambo gani yanayokwamisha sisi chuo chetu kisitende vizuri. Wakuu wetu wako kazini, wako wanaendelea, si kwamba wamekaa, lakini kwa ujumla tungewasaidia kwenye mambo haya ya huduma, ili mtu akija, hata kama hakuna haja ya kumfanyia kiburi, hakuna haja ya kumkaripia mtu kwenye taasisi kama hii kubwa, unamwelimisha mtu kwa kanuni. Akija amekosea, akufanya mtihani, unamwambia kanuni zinasemaje ndugu yangu, labda ni kufanya special, haya kafanya special, wala hamgombani. Wewe unakaa kwenye kanuni tu. Sikulipa karo semester ya kwanza na sasa hivi sijalipa semester ya pili, kanuni zinasemaje? Nisiendelee mbele, haya mama, kaa hapo ulipofikia. Hakuna haja ya kugombana naye. Wewe unacheza na zile kanuni, unamwelekeza na zipo zimeelezwa vizuri kwenye student bylaw, kwenye sijui student academic regulation, sijui kwenye staff regulation, zipo zimeelezwa zote, wala uhitaji hata kugombana na mtu na kumfokea na kumwambia, wala kufanya kiburi wala wakati, hakuna. Ni kumwambia kanuni zinasemaje, zinasemaje. Sasa inakuwa fujo kama hizo kanuni mwingine atatendewa tofauti na mwingine atatendewa tofauti. Hapo sasa ndio inakuwa fujo. Lakini kama unafuata zile kanuni ndizo zinazosema, kienda kwa mama kwa dada pale kwenye registration, sasa umefanyaje nani mtihani hukufanya au kutoa taarifa Sasa ndugu yangu nakwambia, anasema ndugu yangu, hiyo ni automatic deregistration. Wala kama mgombani. Anakwambia ni automatic, yaani umejifuta mwenyewe. Kwa hiyo ni kanuni tu sisi tunataka kucheza nazo, hatuna haja ya kugombana na watu. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa na hayo matatu ya kutafakari kuhusu maisha yetu ya kumweka Mungu kwanza. Nimezungumzia la sala, nimezungumzia la mapumziko na hili la huduma. Na hii huduma inatuhusu wote, sisi walimu, wanafunzi, masiara, wabunge, viongozi wa madhehebu na kadhalika na kadhalika. Narudia, tumfuate Mtakatifu Agustino, tumweke Mungu mbele kwanza na tutafaulu katika mambo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa na tukiri imani yetu.
Zangu tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Njema kipindi hiki cha masomo, na tuweze kufanya kazi kwa pamoja na tuweze kufanikiwa kwa sifa na utukufu wako, ee Bwana, twakuomba. Tunawaombea wafadhili wetu mbalimbali, wazazi, ndugu na jamaa ambao basi wanatolea maisha yao kwa ajili ya maendeleo ya chuo chetu, michango mbalimbali na mambo mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza chuo chetu. Kawarudishie mara mia na wajalie neema na baraka tele wanazihitaji katika utume wao, ee Bwana. Tunaombea pia maaskofu, sababu sisi ni viongozi na wamiliki wa chuo hiki. Basi Mwenyezi Mungu kazidi kuwapa neema na baraka tele wanazozihitaji ili waweze kuendelea kukijenga chuo hiki, na hivi ufalme wako uweze kukua na kuenea zaidi katika mazingira ya chuo chetu, kwa sifa na utukufu wako, ee Bwana, twakuomba.
Tunawakumbuka kwa namna ya pekee wenzetu ambao bado wako safarini ili kuja hapa chuoni. Mungu abariki safari zao waweze kufika salama. Ee Bwana, tuwakumbuke wenzetu ambao Mungu amewaita katika mwaka jana wa masomo na wengine amewaita wakati huu wa likizo, awajalie pumziko la milele huko mbinguni. Ee Bwana. Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuokoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kungojea kwa matumaini thabiti Vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akashukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Kutuliwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu make Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Agustino msimamizi wa chuo chetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata msaada daima kwa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, uiwalie kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu tunaowaombea leo na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumai katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu katika Mwenyezi Mungu awakinge daima na maafa yote, na kwa wema wake awashushie mapaji ya baraka yake. Aifanye mioyo yenu kuwa sikivu kwa maneno yake, ipate kujazwa furaha isiyo na mwisho. Na kwa kuelewa yaliyo mema na mazuri, daima mwende mbio katika njia ya amri za Mungu, mpate kufanywa warithi pamoja na wateule wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Tunaukimbilia ulinzi wako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria msaada wetu wa daima, Mtakatifu Agustino, somo na mwombezi wetu, malaika na watakatifu wote wa mbinguni. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.